Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mioyo nyenyekevu tuko mbele ya uso wako, ikiwa ni Jumaa yetu kuu ambayo imebeba kusulubishwa kwa Kristo Yesu uliyemwachilia kuwa sadaka ya upatanisho kati yetu sisi na wewe. Katika siku hii ya leo, ikatupe tabia na mtazamo wa kuwa na matengenezo binafsi na kile kiti ambacho kilisababisha Kristo akaja duniani, kiti chako cha toba na rehema. Katika jina la Yesu Kristo, tuhudumie kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, na sisi tukiungana na Wakristo wenzetu wote duniani na wasio wa Kristo ambao wanaitambua ya kwamba siku hii ni siku maalum na muhimu katika safari na kiini au kokwa letu la uokovu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi karibu katika Good Friday. Unaweza ukaandika kwenye daftari lako, andika tu Good Friday, Ijumaa Kuu. Tumezungumza kwa habari ya Ijumaa Kuu, ni historia ambayo inaturudisha katika wakati ambao loyal soldiers waliomkamata Yesu walikuwa ni hawa askari, na Biblia inawa acknowledge, inawatambua kwa jina la royal soldiers. Bwana Yesu asifiwe. Kuna askari wa migambo na kuna askari wa kijeshi, nao wanagawanywa katika ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo askari ambao, na kuna polisi, maana kuna askari wa migambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi hapo ukiingia geti kwetu kuna askari wa Ahava Security Group, Ahava Security Group ambao wanahusika na ulinzi, lakini pia kuna askari wa kiserikali na kuna askari ambao kipindi hicho hawa walikuwa ni maalum kwa ajili ya kutetea dola ya nchi yao, dola ya taifa lao. Kwa hiyo hawa ni askari ambao walikuwa very superior, walikuwa ni askari ambao walikuwa wana mafunzo yote ya kijasusi. Kwa hiyo tunapokumbuka Ijumaa Kuu ni siku ambayo askari wenye mafunzo ya kijasusi, askari wenye tekniki zote za kumkamata muhalifu ambaye Kristo ndio aliitwa muhalifu by then. Kipindi hicho Yesu aliitwa muhalifu. Kwa hiyo tunapozungumza hii siku, ni siku ambayo Jesus was arrested. Yesu alikamatwa. Mwambie jirani yako, tunapozungumza Good Friday, mwambie tunapozungumza Ijumaa Kuu, ni siku ambayo Yesu alikamatwa. Hawakumteka, walimkamata. Sikiliza, kama walimkamata, maana yake palikuwa pana utayari wa aliyemtuma Yesu duniani, akaridhia, akaruhusu Yesu akamatwe. Kumbuka Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hem, tuseme wote, maana hili ni andiko ambalo hata kama hujui vifungu vyote vya Biblia, hili ni andiko ambalo kila mtu analijua. Ni kitabu gani hiko? Kinatoka kwenye kitabu cha Mwanzo au wapi?
Yohana 3. Yohana 3.
Mathayo, Matendo ya Mitume. Kinatoka kwenye kitabu gani?
Yohana 3.
3:10 na mimi katika maisha yangu ya wokovu, hili ndio andiko langu la kwanza kulishika, kulikremu. Inasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akamtoa. Mungu alipenda. Kulikuwa kuna love, kulikuwa kuna mapenzi ya Mungu na ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee. Maana yake tayari katika season, majira ya dunia, tayari palikuwepo na kauli inayosema atakuja, atazaliwa mshauri wa ajabu ambaye jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alafu kwenye kitabu cha Yohana anasema kwa maana kwa jinsi hii, kwa maana kwa jinsi hii, maana yake Mungu alikuwa anatekeleza ile kauli aliyoizungumza kwa ajili ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu alimtoa mwanaye wa pekee, inakuwaje katika Good Friday, Ijumaa Kuu, Mungu awe ana utayari tena wa kuruhusu mwanaye aende kusulubishwa? Muulize jirani yako, inakuwaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anakubali kumtoa mwanaye aende akasulubishwe, maana yake Mungu anakubali kitu kinachoitwa death, mauti. Mungu anakubali kitu kinachoitwa mauti. Ndio maana nilikwambia hawa waliokuwa wamemfuata Yesu walikuwa ni askari ambao walikuwa very well trained, askari waliopitia mafundisho ya kijasusi. Maana yake by then Yesu ndo alikuwa special case wakina Pilato. Watu wote walikuwa wanakosa usingizi kwa ajili ya Yesu. Watu wote walikuwa wanakaa vikao kwa ajili ya Yesu, lakini humuoni Yesu akikaa vikao kwa ajili yao. Yesu alichokuwa amebebeshwa ni kazi, lakini kazi hii lazima ielekee kwenye hitimisho, na hitimisho ambalo kazi hii itaenda kufanyika ni kupitia msalaba. Je, na ni siku gani ambayo Kristo atabeba msalaba? Biblia inatuambia aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Je, ni siku gani ambayo Yesu alienda Golgotha? Inasadikika it's a Good Friday, ni Ijumaa Kuu. Mungu anaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye wa pekee. Hii ni kama concept ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kuchukua ulichokuwa umekiweka katika akiba yako katika upekee, alafu kakipeleka kwenye biashara. Na kuna tofauti umejisikia tu kukopa kikoba, ukakopa alafu kaanzisha biashara. Na kuna tofauti ya kwamba ulitengeneza pesa ukaihifadhi kwa muda mrefu ukatoa. Maana yake unachokitoa kitaambatana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, kuna tofauti ya kutoa change madhabahuni kuwa sadaka, na kuna tofauti ya kutoa sadaka ambayo hata ukitoka kanisani ukakumbuka tu kwa habari ya hela, moyo unashtuka. Nimesemaje ndugu zangu? Maana yake sadaka yako ulipoitoa, ndio maana sadaka ndio kitendo kikubwa kinachofunga moyo wa mtu na kile alichokitoa na pale alikopeleka ni sadaka. Nimesemaje? Sadaka ndio kitu gani kinachofunga nini? Moyo. Na sadaka ndiyo ambayo ina determine uhusiano. Sadaka ni kipimo cha uhusiano kati anayetoa na anayepeleka. Kwa hiyo kwa Mungu kutoa sadaka ilikuwa ni kipimo cha uhusiano kati ya dunia anayoiangalia na yeye. Ndio maana maandiko anasema akamtoa mwanawe wa pekee. Maana yake Yesu anatolewa kuwa sadaka iliyo hai. Maana yake Mungu kutoa ile sadaka ya huyu anaitwa Kristo Yesu Maana yake alichokuwa Mungu anakiangalia ni alichokuwa anakitafuta ni uhusiano ambao haupo kati yake yeye na dunia. Na uhusiano ataurejeshaje? Sadaka. Mwambie jirani yako usisahau hili kwenye Ijumaa hii kuu, kwamba sadaka ni kipimo cha uhusiano. Rudia tena, mwambie jirani yako. Mwambie sadaka ni kipimo cha uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini ilibidi Mafarisayo, watu wote ambao walikuwa wanaona Yesu anafanya kinyume na sheria, wakae vikao vilivyo vingi zaidi. Ndio maana ukibeba neema ya kuwa mkombozi kwenye maisha ya familia yako, neema ya kuwa mkombozi ofisini, kuwa mkombozi wa watu wengine katika maisha yao, kukaliwa vikao ni sehemu ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hawa wanakosa usingizi mpaka wanatafuta royal soldiers, maana yake wale askari ambao walienda kumkamata Yesu hawakuwa askari wa kawaida. Lakini Mungu hakuwa na namna nyingine. Kama anasema kwa maana kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akautoa mwanae wa pekee. Ilikuwa ni lazima aachilie sadaka ya Kristo ili aweze kurestore, kurejesha uhusiano kati yake na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe kwa nini mauti itumike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mwanzo 2. Kwa nini mauti itumike? Mwanzo 2:16.
Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba naso nikutolee mfano. Alafu Elik, naomba nikutolee mfano. Sawa eh? Alafu Goodluck John nikutolee mfano. Sasa Goodluck ndio Sagodi. Goodluck ndio nani? Bwana Mungu. Mfano. Sawa eh? Na hii ndo spirit of death. Hii ndo roho ya nini? Ya nini? Mfano mwanangu. Shalom. Na huyu ndo Adam. Sawa eh? Sawa. Biblia inasema Mungu anatoa maelekezo kwa nani? Kwa Adam. Ya kwamba unaweza ukala matunda yote ya mti huu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa tunatafuta concept ya mauti na kwa nini ndo mauti itumike katika Good Friday kwa ajili ya kuelekea siku ya tatu ya Kristo kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia huyu ni nani? Adam. Hapa nani? Spirit of nini? Death. Huyu ni nani? Kwa hiyo Bwana Mungu ni mfano. Maana Mungu hatuwezi kufananisha na kitu chochote, ni mfano. Sasa Mungu anampa, mgeukie, geuka kwa Mungu. Anampa maelekezo. Anamwambia unaweza ukala matunda yote katika ili eneo, Lakini mti huu usiuguse, kwa sababu mti huu siku utakayokula hakika yake utakufa. Maana yake Mungu wakati anaumba kila kitu, the spirit of death was there. Roho ya mauti ilikuwepo, lakini roho ya mauti haikuwa na nguvu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, roho ya mauti ilikuwepo, lakini roho ya mauti haikuwa na nguvu, kwa sababu Mungu alitoa maelekezo yenye warning, maelekezo ambayo yana agizo la kuonya. Sasa siku ambayo Adam, sawa, anashawishiwa na aliyekuwa mlinzi, Bwana Yesu asifiwe, msaidizi Eva, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ambayo anashawishiwa kula lile tunda, roho ya mauti ilikuwa bado haijahama. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa haijafanyaje? Haijahama, iko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku alipokula tunda, kilichofanyika, Adamu akahamishwa kwenye nafasi ama sasa. Lakini alipokuwa amehamishwa kwenye nafasi, akajiona ya kwamba yu uchi. Kwa hiyo wakati Mungu anakuja, anauliza Adamu uko wapi? Paka Mungu anauliza Adamu uko wapi? Maana yake uhusiano wa Mungu na Adam tayari umeharibika. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Mwambie jirani yako, unamuelewa pastor anachokuelekeza? Unaelewa anachokuelekeza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adam tayari amehama kwenye nafasi na Eva. Alafu Adam anapoulizwa uko wapi, anaanza kusema nani? Ni huyu mwanamke. Mpaka nikawa najiuliza wakati nasoma. Ina maana concept pia ya mwanamke kubebeshwa kila lawama haijaanza jana, imeanza toka kwenye kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Yaani concept, hata kama kosa amekosea mwanaume, unakuwa nyumbani kwako kaka yako ndo amekosea, amekukosea, mamako anakuambia muombe msamaha kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Muombe msamaha nani? Muombe msamaha nani? Kwa hiyo hata ile culture, tamaduni zetu za mwanamke pia kubebeshwa mashutumu mengi yalianzia pia kipindi gani? Kwa sababu Adam anaona sababu ni nani? Na ukiangalia watu wote walikuwa wana maelekezo. Na mtu wa kwanza kupewa maelekezo alikuwa ni nani? Kwa pia Adam pia alikuwa na uwezo wa kumcontrol nani? Tunda lisifanyaje? Adam anamwaccuse mwanamke straightforward kwamba aliyesababisha ni nani? Mwanamke. Biblia inasema Mungu anamuuliza uko wapi? Kwa hiyo maana yake moja kwa moja, moja kwa moja, get me well, moja kwa moja uhusiano kati ya Mungu na Adam ukawa umeharibika. Kwa hiyo kama uhusiano ulikuwa umeharibika, kumbuka the spirit of death. Hapo hapo njoo mpush aende amkabe kabisa. Mnamkaba kistaarabu hivi. Iko hivi. Wakati nyoka anamshawishi Eva ale tunda, the spirit of death ilikuwa iko hapa, inasubiri tu. Kumbuka hii roho ya mauti haikuwa na power, haikuwa na nguvu, haikuwa na nguvu, haikuwa na nguvu yoyote, haikuwa na nguvu yoyote. The moment, saa ambayo uhusiano umeharibika kati ya Mungu na Adam, the spirit of death ikaenda ikamkaba nani? Ikamkaba nani? Ikamkaba nani?
Ikamkaba nani? Ikamkaba nani? Ikamkaba nani? Ikamkaba nani? Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo at the beginning, mwanzoni roho ya mauti haikuwa na nguvu. Kwa hiyo kwa nini Yesu haje kwa njia ya mauti? Ndio tunaelekea. Lakini ili uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu upotee, roho iliyokuja ku take off is the spirit of death. Roho ya mauti ndio ilikuja. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Hebu tafuta hiyo scripture, huo mstari. Mshahara wa dhambi ni nini? Sasa sikiliza, hii mauti iko ya aina takriban tatu. Leo nitakuelezea mbili. Hii mauti iliyotendeka hapa ni mauti ya the spirit of the Lord, roho ya Mungu kuondoka kwa nani? Kwa nani? Na haya madhara yakaenda mpaka kwenye kiuno. Ndio maana mwanadamu hauwezi ukamtenga na deliverance. Mwanadamu hauwezi ukamtenga na maombi ya nini? Ya ukombozi. Kwa sababu hii kitu ilianzia mwanzoni kabisa katika historia ya uumbaji, ndipo makosa yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti inayoelezwa hapa ni mauti hii ya huyu kukamatwa, alafu Mungu kukaa wapi? Maana yake uhusiano kati ya Mungu na nani ukawa umefanyaje? Kwa hiyo mauti ya kwanza ni mauti ya the spirit of the Lord to departure, roho ya Mungu kuondoka kwa nani? Mwanadamu. Mauti nyingine ni mauti ya kufa na kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo Jumapili tunaenda kuiambia, ewe mauti hautatuvuruga, Pasaka ya mwakani tutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona mauti ilikaa ikiwa haina nguvu. Dhambi ilipotendeka, mwanadamu akatoka katika nafasi. Number one, mwanadamu akatoka kwenye nafasi. Alipotoka kwenye nafasi, it is symbolic, ni ishara ya kiroho ya uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu kuondoka. Mungu anakaa mbali. Katika swali ambalo nishawahi kujiuliza sana katika maisha yangu, kwa nini mtoto wa Adam afariki? Ametoka kuinua ibada kwa Mungu. Abel ametoka juu mlimani kuinua ibada. Maandiko yanasema alikuwa mlimani. Maana yake Abel alikuwa mahali patakatifu, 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 mahali palipotengwa kwa ajili ya ibada. Wamepeleka sadaka. Kwa nini Kaini awe ana nguvu ya ushawishi? Jiulize, kwa nini alimshusha? Kwa nini alimshusha ndugu yake mpaka kwenye uwanda? Alafu Mungu kwa nini haruhusu afe? Ikiwa kuna maswali tunamuulizaga Mungu, na nataka leo nikwambie, punguza maswali yasiyokuwa na logic kwa Mungu. Kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu? Ni swali ambalo tunamuulizaga Mungu. Ni swali ambalo waga tunamuuliza Mungu. Kama Mungu, kwa nini umeruhusu hiki? Kwa nini umeruhusu umemchukua huyu? Ndio nakwambia leo kuna mauti ya kulala na kuna mauti ya kufa, ya kusubiria moto wa jehanamu. Sasa Biblia inasema huyu Abeli alikuwa ni mcha Mungu na sadaka yake ilipokelewa. Kwa unategemea kabisa baada ya sadaka yake kupokelewa ni lazima aishi. Lakini Biblia haizungumzi ya kwamba Abeli alipanda juu kwa ajili ya matengenezo. Biblia inasema alienda kutoa sadaka kama ilivyokuwa kawaida yao kupanda juu kutoa sadaka. Alafu anapotoka kumwinulia Mungu ibada, anaposhuka chini, ndugu yake anamwambia tushuke chini. Maana yake Kaini ndo alienda kumtoa Abel patakatifu patakatifu, akashuka chini akamuua. Ukielewa ya kwamba vurugu ya kwanza iliyoanzia Haikuwa kwa Abel na Kaini. Vurugu iliyoanza ni kwenye bustani ya Eden. Uhusiano ulipoondoka, mauti ikapewa nguvu. Mahali popote kwenye maisha yako unapoona spirit of death, roho ya mauti ina nguvu kwenye kuua vitu vyako, jua kinachotafutwa hapo ni uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana kwenye maisha ukiona kadiri unavyopambana kumtafuta Mungu, ndipo vitu vinakufa, vitu vinazidi kuharibika. Usitoke hapo. Jua kuna uhusiano unatafutwa kati yako na Mungu. Kwa hiyo wanajua kama kuna uhusiano unatafutwa kati yako na Mungu. Ndio maana nampenda yule mtu aliyesema salama sala. Usisikie sauti yangu, wewe imba. Salama rohoni. Maandiko yanasema it is well, kama mwanamke Mshunami. Na kuna mtu akaimba nyimbo, na ukisoma historia anasema ni watoto wake waliisha, kila kitu kiliisha, lakini kwenye moyo wake akasema salama rohoni kwangu. Katika hali ya kutafuta kurejesha uhusiano, kinachotafutwa hapo ni death. Mauti ina picha mbili. Mauti ina picha ya kurestore the uhusiano, mauti ina picha ya kurejesha uhusiano, na mauti pia ni ishara ya kuondoa nini? Uhusiano. Andika, andika, make sure light, andika. Baada ya hapa nakagua notes. Kwa huu mfano umeeleweka au niurudie? Hii formula umeielewa? Hii formula umeielewa? Kwamba mauti ilipata access, ilipata nguvu kwa sababu gani? Uhusiano ulifanyaje? Ulifanyaje? Ndio maana siku zote uhusiano ukiyumba kwenye maisha, iwe na watu wako wa karibu, ofisini kwako, nyumbani kwako, uhusiano siku zote unapoanza kuvurugika, kinachotazamiwa hapo kuja kutokea ni spirit of death, departure. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa lugha nyingine, Adam wakati anaambiwa kuna mti wa mema na mazuri, alipewa boarding pass. Kuwa na boarding pass haimaanishi utaondoka. Unaweza kuwa huko airport. Huko airport kabisa, na boarding pass ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja akanipa mfano. Kuna siku anasafiri, amefika airport on time na ana boarding pass yake mkononi. Amekaa, amekunywa kahawa, amekunywa kahawa. Anakuja kustuka, aenda kuuza, anaambiwa, "He, mbona sisi tuliwaita hapa? Wewe ulikuwa wapi?" Akaniambia kabidi aishwe another ticket. Lakini alikuwa na boarding pass. Alichopewa Adam na Mungu kwa mara ya kwanza, alipewa boarding pass ya kuishi. Lakini kipimo cha kuishi katika umilele kilikuwa ni kwenye ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Watumishi wa Mungu mkaketi. Mungu awabariki sana. Awakumbuke siku zote. Awatendee yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nitaka uone type of death, aina za mauti. Kwa hiyo tunapoiazimisha Good Friday, maana yake, kwa maana kwa jinsi hii Mungu alimpenda mwanaye hata akamtoa. Mungu aliamua kumtoa Yesu ni kwa ajili ya uhusiano, sio kitu kingine. Ni uhusiano, si kitu kingine, ni uhusiano. Na Biblia inasema palitokea dark season, majira ya giza kwa muda mrefu, mpaka Mungu akaamua Yesu azaliwe kupitia mwanamke anayeitwa nani? Mariamu. Kwa hiyo kama Yesu Anaachiliwa as a living sacrificial, sadaka iliyo hai. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, siku zote sadaka ni maelekezo binafsi ambayo yamebeba kipimo cha upendo. Maana yake na upendo siku zote unapotazamiwa unaangaliwa uhusiano. Huwezi kusema unakipenda kitu ambacho hauna uhusiano nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikikuletea handkerchief imeandikwa pale Polo, nikuletea zawadi. Usipojua upendo, uhusiano ulitengeneza upendo, upendo ukaenda kwenye pocket, nikatoa hela nikanunua handkerchief. Nikikuletea, usipoelewa thamani, nitakuta ile handkerchief ya brandi Polo, naweza nikaikuta kabisa, unafutia kiatu, unaifutia viatu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama zetu ni mashahidi. Walikuwa mama zetu wana vitenge vya Temeke, wakawa na kanga za urafiki, na wana vitenge vya Kongo. Vya Kongo vinawekwa kwenye makabati kabisa, vinavaliwa kwenye special occasion. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakifunga kitenge, anajua kabisa hii ni special. Kwa hiyo hata siku akiifua nguo special ni tofauti na siku ambayo atafua nguo ya kawaida. Kwa nini? Ana uhusiano. Kwa hiyo kama ana uhusiano na hiyo nguo, picha alionayo ya kwamba hii nguo ni very expensive. Kwa hiyo kama hii nguo ni ya gharama, lazima niilinde mauti isikumbe hiyo nguo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu anaamua kuchinja kwa mara ya kwanza. Damu, anaitumia damu kuwa alama ya kuvunja uhusiano wake na mwanadamu, na damu ni alama ya mauti. Unaona jinsi mauti ilivyopewa nguvu na Mungu. Unaona mauti ilivyopewa nguvu na Mungu. Ndio maana watu wengi ambao wanakumbana spirit of death ni wepesi sana kukata tamaa, kwa sababu kinachotafutwa pale ni uhusiano. Kwa mara ya kwanza Mungu anachinja, alafu ngozi inatumika kuwa vazi kwa wanadamu, alafu anaweka makerubi kwenye lango la mashariki. Kwa mara ya kwanza restriction inakuwepo, zuio linakuwepo. Siku zote mauti inapokuwepo mahali, hao wahusika au mhusika lazima akutane na kitu kinachoitwa zuio la kuvuka. Sema zuio la kuvuka. Zuio la kuvuka. Zuio la kuvuka. Kwa hiyo kabla ya uhusiano kuondoka, hauoni walinzi wakiwepo. Ndio ukienda mahali ukikuta mlinzi mwenye mafunzo mazuri, hawezi akakuruhusu hata kama anakuonaga huko la bosi wake, lazima akwambie mpigie, anipigie, alafu anafunga mlango. Sababu jukumu la mlinzi lilianzia hapo, kulinda. Makerubi wanawekwa kwenye lango la mashariki, lango la baraka, lango la vitu kupitishwa. Watu wengi ambao wako chini ya madhara ya roho ya mauti, ikiwa kuna kitu ambacho kinawatesa ni vitu vyao kupitishwa kwenye malango ndani ya wakati sahihi. Kuna siku tulikuwa tunatoka Harare, tunakuja boda ya Zambia. Basi lilitoka mapema sana, na safari ya usiku ina raha yake, hauchoki sana. Kwa hiyo tulipofika kwenye lango, na nilikuwa nawasikia madereva kabisa wanazungumza, anamwambia konda tingwa, Zile kwacha zipo, kwacha zipo, hela yao inaitwa kwacha. Mzigo upo, lazima tuvuke. Na sisi pia tushaambiwa hatulali boda, tunavuka. Kwa hiyo nauli tukalipa cha juu zaidi kwa sababu hatulali wapi? Boda. Boda tunafika saa 6, kuvuka saa 12, masaa 6. Tulipofika pale, walimkosea tu heshima askari wa kwenye geti la kwanza, na kuhakikishia hatukuvuka. Hatukufanyaje? Tulikaa kwenye lile boda tukatoka saa 3 asubuhi. Kwa nini? Kuna mlinzi amewekwa. Hata kama unaelekea Lusaka alafu uje Tunduma, lakini mlinzi wa hapa ana nguvu, kwa sababu maelekezo aliyopewa ni lazima alinde uhusiano. Na wewe ulienda pale haukutumia nguvu ya uhusiano kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mauti inatumika kuwa ishara na kielelezo cha mahusiano kuvunjika. Lakini vazi linatumika kubebeshwa adhabu ya mauti kwa mwanadamu. Kwa unaweza ukaelewa wakati Mungu anasema ni mtume nani, ndani ya moyo wa Yesu alikuwa na picha gani? Kwa unaweza ukaelewa kwenye familia ambayo hapajawahi kuwepo shujaa wa kiuchumi, hapajawahi kuwepo watumishi wa Mungu, hapajawahi kuwepo na watu waliotengeneza njia kwa wengine. Unaweza ukafikiri wakati mama yako anabeba hiyo mimba, hiyo mimba mama yako aliishi nayo vipi? Yamkini unakuta baba yako hakuwahi kupigwa kofi, mama hakuwahi kupigwa kofi na baba hata siku moja. Lakini unakuta siku alibeba mimba yako ndio siku alijibu tu kikawaida na uchovu wa mimba, kofi kacha. Na kina mama namna ambavyo adui anajua kupitisha maneno. Kwa unakuta wewe ni jasiri, lile kofi lilitengeneza, lilithibitisha alama ya mauti. Akasema, najua tu unashindwa kuvumilia hii mimba, sawa, kama vipi, maneno chungu mzima yakaachiliwa. Na wewe kwa kuwa uko tumboni, your soul is empty, nafsi yako ni tupu. Ikaanza. Leo unapambana na maisha yako, Mungu naomba kibali. Kumbe wewe kibali kilianza kuondoka kofi. Nakupa mfano ambao nimekutana nao nikiwa naombea watu. Ndio maana mtu shujaa, unaweza ukaona ni kitu rahisi kuitwa shujaa. Bora uwe unamsindikiza shujaa. Bora unamsindikiza nani? Bora unamsindikiza nani? Bora unamsindikiza shujaa. Lakini ukishaitwa shujaa, jua vita yako ya kwanza ni ya uhusiano na mauti. Ndio maana watu wengi ambao ni mashujaa wanawindwa sana na mauti. Wanawindwa sana na uharibifu na mauti. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua kabisa huyu alichokibeba ni cha kipekee. Kwa unaweza ukafikiri wakati maandiko yanaposema kwa maana kwa jinsi hii, ni kweli Mungu yamkini alikuwa na furaha ya kwenda kurudisha uhusiano, lakini kwa namna nyingine moyo wake ulikuwa na huzuni. Moyo wake ulikuwa na huzuni. Moyo wake ulikuwa na huzuni. Kwa nini moyo wake ulikuwa na huzuni? Natoa hazina yangu ya mwisho niliyo nayo, ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, damu inatumika kutufarakanisha. Kwa hiyo kama damu inatumika kufarakanisha, nisikilize kwa makini. Damu kwa mujibu wa Mungu, unafikiri damu kazi yake ni nini? Ilitumika kutufarakanisha. Ndiyo maana maandiko yanasema wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Nisikilize hii kauli, itakusaidia. Damu haipo tu uitumie kumpiga mchawi anayekutesa.
Damu ambayo ndio sababu ya Yesu kwenda msalabani. Damu. Okay. Ngoja nikurudishe kwenye kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana si kila jambo tu peleka damu, napeleka damu, napeleka damu. Kuna watu kwenye kila prayer point, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu. Na makata na kuangalia tu hivi. Unapeleka nini? No. Damu ina taratibu zake na ina kanuni zake za msingi kabisa. Na leo nitakumegea moja tu katika Good Friday hii. Moja tu. Moja tu. Mungu anawaambia wana wa Israel, andaeni kondoo. Na kondoo mnaoandaa, hii ndio Pasaka ya kwanza katika dunia. Kwenye kitabu cha Kutoka. Kondoo mnaowaandaa. Nisikize kwa makini. Kama jirani yako, kama mimi niko na Bwana Alfa hayo hapa. Kwa hiyo kondoo atakayemwandaa au nitakayemwandaa, kama yeye katika mji wake hana huyo kondoo, nina ruksa kabisa ya huyu kondoo kuhusika katika Pasaka nikimhusisha na yeye. Mungu aliruhusu. Maandiko anasema Mungu akawaambia watakaposhiriki hiyo Pasaka wahakikishe damu imewekwa kwenye miimo ya malango. Damu iwekwe kwenye miimo ya nini? Kwa nini unafikiri Mungu alitaka damu iwekwe kwenye miimo ya malango? Unafikiri kwa wakati huo Mungu wa Israeli na Mungu wa nyoka wa Farao, nani alikuwa na nguvu? Mungu yupi? Wa Israeli. Kwa Mungu anawaambia nitapita nikiua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Maana yake nitajipa sadaka, nitajipa damu kwa ya kitu gani? Ya hawa, kwa sababu nyinyi mmeingia mkikutumikia adhabu ya kukaa wapi? Misri. Lakini maandiko yanasema kitu hiki ambacho nataka ukishike leo kwenye Good Friday. Maandiko yanasema hivi, Kutoka 12 mstari wa 3. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye mstari wa 4. Tumefika wote hapo? Harabasata. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Hii ilikuwa ni maelekezo ya maandalizi ya Pasaka ya mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaambiwa waandae mwana kondoo kwa hesabu ya watu wako. Na ukiangalia katika mgawanyiko wa majira ya wana wa Israel, katika ile miezi yao ya Abibu, miezi yao ya Nisani, walikuwa na shughuli za kilimo na mavuno na celebration. Kwa hiyo Mungu anapowaambia andaeni kwa namna hiyo, maana yake Mungu tafsiri aliyonayo kwao ya kwamba nataka nije nifanye kitu. Mmekaa katika utumwa kwa muda mrefu, mmeitumikia mauti kwa muda mrefu, lakini wakati umefika paka nimemwachilia Yesu, nimemwachilia Musa. Musa haje kufanyika kuwa shujaa wa kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa Mungu amekuweka kuwa shujaa mahali popote ulipo, usikubali tu kirahisi kirahisi kusign out. Huwezi kuwa shujaa ukasema namwachia Mungu. Unamwachia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwachia nani?
Maanake kama ni vita ya uhusiano ambao kuna alama ya damu na mauti imewekwa kuwa mwamvuli katika vazi la familia ulioko, la maisha ulioko, kwenye vitu mauti imetanda, kuwa na uhakika mauti haitaondoka kirahisi. Kuna gharama ya kuiondoa mauti kwenye maisha. Nimesemaje? Na ndio maana lazima upende kulipa gharama. Mungu alipenda, ndio maana akasema kwa maana kwa jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio maana kuna vifungo vingine kwenye maisha yako haviwezi kukatika mpaka siku ambayo utaboost uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu nzuri inayosoma inaniambia mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Sifa ya mkombozi, moyo wake hautakiwi kubeba hila. Mipango ya uharibifu haitakiwi kuwepo. Kwa lazima anaambiwa angalia mwana-kondoo ambaye ndani yake hana hila. Kwa hiyo kumbe hata hila inaweza ikakaa kwa wanyama. Unaweza ukawa umenunua simu kumbe ndani yake ina hila, ikufilisi tu. Leo mara speaker haisikiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilimwambia hela zake zilikuwa zina hila. Akienda tu kulitachi nywele, dryer linapiga shoti. Ta! Sasa kuna siku mwanafunzi kaachua mtengeneze nywele, dryer likapiga shoti, akakosea sio kitu gani? Mbona nywele ziliungua zote? Mpaka namuombea mimi ana kipara. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo wenu nanyi mtaweka katika siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Napataka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka huu mstari tuelewe kitu. Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, damu Mungu haitumii damu kumpiga adui, bali Mungu anaitumia damu. Anaitumia damu kwa ajili ya kurejesha haki ya uhai kwa mwanadamu. Nimesemaje ndugu zangu? Kwa sababu Israeli katika lile pigo hawakuwa na sababu ya kuishi. Kwa hiyo kama hawakuwa na sababu ya kuishi, Mungu anawaambia idamu Israeli, sikiliza, mtaipaka kwenye miimo ya malango, na mimi nitakapoipita na kuiona, nitakachokuwa nakiona katika miimo ya malango, nitakachokuwa naiona katika hiyo damu ni uhusiano. Ni uhusiano. Kwa hiyo kama nitakuwa nauona uhusiano, kama nitakuwa nauona uhusiano, maana yake nitakuwa na uhakika kabisa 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 ninawavusha katika hii Pasaka. Maana yake damu ilitumika kuondoa uhusiano, na Mungu anaamua kuwavusha Israel, anaamua kuipaka damu kwenye mimo, anawaambia pakeni damu kwenye mimo. Kwa hiyo nikipita nikiona damu kwenye mimo, kitu cha kwanza nitakachokiona ni mahusiano. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya damu ni uhusiano. Ndio maana Biblia inasema asiwepo mtu yoyote nyumbani kwenu wala wageni wake watakaokunywa damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, ukichinja mbuzi wa Pasaka usinywe kisusio, kwa sababu damu ni simboliki ya uhusiano. Mungu anachokiangalia ni uhusiano, ya kwamba nitaua wa Misri wote ili nyinyi muweze kuvuka. Kitu pekee nitakachokiangalia kwenu ni uhusiano. Kwa hiyo kazi kubwa ya damu kwa Mungu ni uhusiano.
Kama alivyoitumia damu kuweka alama ya kuondoa uhusiano kati yake na mwanadamu kwa kuchinja yule mnyama kwa mara ya kwanza, wanadamu wakavaa mavazi. Ndivyo anatafuta namna ya kurejesha uhusiano tena kwa njia ya damu. Mgeukie jirani yako, mwambie nilipoongea paka nukta paka mkato, mkato paka nukta. Niambie. Nataka uelewe hiki ninachokufundisha. Jumapili tutaenda kukifanyia kazi kwa kuikataa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia picha tulionayo kwenye matumizi ya damu siku zote ni kuipeleka kwenye vurugu. Wachawi wa magharibi, pokea damu. Mlionifunga kaskazini, pokea damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukuta umekubana kwenye hatua paka mateke unarusha, pokea damu. Zamani tukaenda kwenye mkesha mahali alafu tukapewa, jamani kila mtu aje nafasi. Jamani kuna watu kanao unaweza usiombe. Kana wa West Africa na wengine Na nikakaa na mtu mmoja Mkuria, mwingine Masai. Masai anasema tu narusha mkuki kwa damu, narusha msime kwa damu. Huyo Mkuria kwa damu, achia uchumi wangu kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usisahau hili. Kwa mara ya kwanza damu Mungu anaiangalia kwa ajili ya kurestore uhusiano, na sio kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya uhusiano. Kwa sababu kama ingekuwa ni kwa ajili ya ulinzi, angeenda kuiweka kwenye mimo ya malango ya watu wa Misri ili Israel watoke. Ili Israel watoke. Kwa hiyo hawa wa Misri, hii damu ingewazuia wasitoke kuwapiga Israel. Lakini kama anaitumia kuwaangalia Israel asiwadhuru, maana yake anawaambia Israel, ni kweli hatuko vizuri, lakini kama nilijipa damu kwa mara ya kwanza kupitia mnyama, maandiko hayasemi ni Adamu alimchinja yule mnyama, au Biblia yako inaonyesha hivyo? Maandiko yanasema ni ngozi ilitoka. Ngozi ya mnyama haiwezi katoka mnyama akiwa hai, ni lazima damu ilitoka. Kwa mara ya kwanza Mungu anajipa damu kwa ajili ya kudisconnect uhusiano. Hapa tunamuona kwenye kitabu cha Kutoka katika masherehekeo ya Pasaka ya Israeli kutoka Misri, tunaona Mungu anapaka damu kwenye miimo ya malango kwa ajili ya uhusiano. Ndio maana kitakachosababisha uweze kusurvive katika safari yako ya kumtafuta Mungu sio maombi ya vita. Hauwezi ukapambana vita yoyote ya kiroho kama hauna uhusiano na unayemuita akupiganie. Niliwaambia Jumatano, uhusiano unafungua taarifa nyingi sana. Sasa kama Mungu anataka arejeshe uhusiano, ndio maana ilibidi amtumie Musa ampandishe patakatifu patakatifu. Unafikiri kwa nini alimuitia patakatifu patakatifu? Mikono ya Musa ilikuwa na damu, alikwisha ua kule. Lakini Mungu alichokuwa anaangalia anasema no, huku napomuita patakatifu ninamtengenezea Musa utu ambao hana. Ninamtengenezea Musa ubinadamu. Ninamtengenezea Musa ujasiri ili akanitolee wana wa Israel. Ndio maana kati ya kitu kilichowapa fedha Israeli ni uhusiano wa Musa na Mungu. Ndio maana kuna saa usilazimishe nyumba nzima muwe mna uhusiano na Mungu. Kuna saa anahitajika Musa mmoja tu. Anahitajika Musa mmoja tu ambaye uhusiano wake utawavusha na hao wengine.
Ndio maana hapa naambiwa ukiwa na watu wachache, hakikisha damu kwa ajili ya uhusiano. Kwa lugha nyingine, kama nyumba nyingine hawaniamini Mungu, wewe ipeleke tu damu. As long as wana DNA ya makabila 12 ya Israel na zile kabila mbili nilizoziongeza za Efraimu na Manase, hakikisha damu ipo. Na kumalizia na hii, mengine tutaendelea Jumapili. Matendo ya Mitume 20:28. Sasa paka hapa bado utatumia damu ya Yesu kujifunika kama blanketi. Matendo ya Mitume 20:28. Jitunzeni, tumefika hapo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliolinunua kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hii nguvu ya kutununua sisi. Sisi ni project ambapo Mungu aliona mradi wowote lazima uwe una policy. Hakuna mfadhili atakayekupa fedha katika mradi wowote uendeshe kama haujamwambia dhamira, the reason, sababu, na hizo sababu, na hiyo sababu utatumia sera gani kwenye kutekeleza. Sisi ni mradi wa Mungu mwenyewe. Sisi ni project. Sisi ni mradi wa Mungu ambao kusudi lake Mungu kubwa lilikuwa ni kurestore uhusiano, na sera ambayo Mungu ataitumia ni ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema sisi tumenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Maana yake sisi damu ilitumika. Damu, benefit ya damu ilianza kwa Mungu mwenyewe, alafu ndo ikaja kwetu. Kwake kuturudisha sisi na kwetu sisi kurudishiwa uhusiano. Ndio maana lazima katika siku hii ya Good Friday, Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya nini? Na furaha ilikuwa ni ya nini? Ukombozi. Na hakuna ukombozi unaofanyika pasipo nini kuwepo? Pasipo nini kuwepo? Damu kwa ajili ya nini? Uhusiano. Ndio maana tunaombaga maombi ya rehema. Maombi ya rehema is for the sake of reconciliation. Maombi ya rehema ni kwa ajili ya sisi kupatanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata ukija ofisini tukiona hii kesi ina uhusiano, kwa mtumishi ambaye amekusikiza vizuri atakwambia tu, hebu tufunge, tutafute rehema kwa Mungu. Hata si kwamba mtumishi hawezi akacommand hizo nguvu ziondoke, ila kuna saa Mungu anamwambia mtumishi, kabla havurugu hazijaanza, huyu kwanza akae kwenye matengenezo, niione damu kwenye mimo ya malango ili niweze kumkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko anasema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Tunapozungumza kustahimili msalaba, ndio siku hii ya Ijumaa Kuu, ndio siku hii ya kusulubishwa. Ndio siku hii ya kusulubishwa. Maana yake Yesu alikuja kutafuta nafasi ambayo Adamu wa kwanza aliipoteza. Ndio maana Yesu anatambulikana pia kama Adamu wa pili. Kwa Yesu alikuja katika nafasi ya kurejesha uhusiano wa nafasi ambayo iliharibika. Na maandiko anasema aliona furaha mbele ya uhusiano wa Mungu na wanadamu ukirudi.
Kwa hiyo Yesu anapokuja, anaposema alistahimili msalaba, maana yake alistahimili dharau, alistahimili mateso. Hakuna Ijumaa Kuu kama hakuna msalaba. Hakuna Pasaka kama hakuna msalaba. Mwambie mwenzako hakuna Pasaka kama hakuna msalaba. Kwa hiyo siku hii ndio siku ambayo Yesu alistahimili mateso ya msalaba. Ukisoma Mathayo 27 yote, muda uniruhusu ningekuchambulia, lakini tutaendelea Jumapili. Ukisoma kwenye ile Mathayo, unamuona Yesu akipitia mateso, unamuona Yesu akipigwa na mijeledi, na maandiko yanasema kile kifaa kilichotumika kumpiga mijeledi ni kifaa ambacho kilihakikisha ngozi ilikuwa inatoka na damu ilikuwa inatoka. Yeye alikuwa ni maandalizi ya kwenda Golgotha. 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 Maandiko yanasema alipigwa mijeledi. Na alipopigwa mijeledi ya namna ile, hata Pilato naye Mungu akaweka ndoto kwa mke wa Pilato ya kwamba huyu mtu anakosa, lakini sheria ilimbana Pilato. Lakini Pilato was very smart. Alivua vazi lake akamvalisha Yesu. Kwa lugha nyingine, Pilato anamwambia Yesu, mimi natengeneza na wewe, hawa wenzangu ndio wanakuhukumu. Mimi mke wangu kapata ndoto. Na inaonekana mke wa Pilato alikuwa na convincing power kubwa, kwa sababu paka Pilato kuvua koti kumvalisha Yesu. Ndio maana ni lazima mwanamke ukae kwenye lango la uhusiano wako na Mungu, uombee familia, uombee ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mwanamke analia kanisani, muache. Ukiona mwanaume anaomba macho makavu pe, mwache. Wanatofautiana katika namna ya kupima uhusiano. Haimaanishi wanaume nao hawatafuti uhusiano. No, kuna kitu Mungu amekiweka kwa mwanamke cha kiibada tofauti na mwanaume. Wangapi wanaelewa? Yesu katika safari yake ni mahali pamoja panasema Yesu aliomba, jasho la damu likatoka na machozi yalitoka, na dakika ya mwisho aliolia ni pale msalabani. Sasa unasema kusema Yesu hakuwa amebeba safari kikamilifu. Namna ya kubeba vitu kwenye moyo kwa mashujaa kuna tofautiana. Ndio maana kuna mashujaa wengine machozi hayatoki nje, lakini mioyo yao inaumia ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akapigwa kwa mijeledi, akabeba msalaba kuelekea Golgotha. Akabeba msalaba kuelekea Golgotha. Anaubeba msalaba. Unafikiri mama yake Yesu tumbo la uzazi lilikuwa lichezi? Hata kama alibeba mimba kwa uwezo wa roho, tumbo la uzazi lazima lilicheza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomtesa Yesu wanamuona Yesu as a failure, ila aliyemtuma Yesu anachokitafuta ni mauti ya msalaba tu, ili uhusiano wa hii project aliyonayo ya kuturudisha sisi kwenye nafasi iweze kutimia. Ndio maana hapa duniani assignment tulizo nazo ni tofauti. Ukiona kanisani nalia, niache. Ukiona nafunga, niache. Ukiona nawahi kanisani napanga viti, niache. Kwa sababu assignment they differ. Ukitaka ufeli kiroho, pima muda mwenzako kuomba na wakwako. Pima, pima, pima. Bwana Yesu asifiwe. Pima muda wa kuomba na mwenzako, pima muda wa ibada na mwenzako. Assignment zinatofautiana. Mwingine assignment yake ni kuomba dakika 30. Wengine dakika 30 ndio muda wa kuelezea uzuri wa Bwana. Wengine lisali moja linaishia kumsifia Bwana. Wengine lisala pili linaishia kwenye toba. Lisala tatu linaenda kwenye matengenezo ya rehema. Alafu lisala nne linaenda kwenye kumshukuru Bwana. Kwa hiyo ndio maana hata namna ya kukaa magotini ni tofauti. Ndio maana Martha alienda kupika chai, Miriam alikaa kwenye miguu ya Yesu, alikuwa anatafuta uhusiano wake na Yesu. Unapoenda kanisani kwenye Good Friday kama hii, ni maadhimisho ya gharama Ya mauti ya msalaba ambayo Yesu alibeba msalaba kuelekea Golgotha. Alibeba msalaba kuelekea Golgotha. Leo ndio siku ambayo maandiko anasema ilipofika saa 6 kuelekea saa 9, pazia la hekalu lilifanyaje? Lilifanyaje? Unajua kwa nini pazia la hekalu lilipasuka? Kabla ya hapo hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kuona kilichopo kwenye pazia. Kwa nini? Uhusiano haukuwepo. Lakini giza lilitanda, giza lilitanda, giza lilitanda, giza lilitanda. Maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka. Maana yake ni ishara ya kwamba huyu ambaye anasulubiwa, amewekwa kwenye msalaba, kazi yake ni kulipa kwa mauti, kurestore, kurejesha uhusiano. Kabla ya Yesu kufa hatukuwa na ujasiri wa kwenda patakatifu patakatifu kwa namna ambayo tunayo leo. Ilikuwa ni makuhani peke yao wabebe sadaka za damu za kuteketeza, ndio peke yao wapande patakatifu patakatifu. Lakini isikuliwe Ijumaa Kuu, isikuliwe Ijumaa Kuu ya namna hii ambayo our good sweetheart Jesus alikubali kubeba msalaba. Leo ni siku ya kushukuru kazi ya msalaba, kwa sababu wakati mwingine tafakari, isingekuwa msalaba, wengine hapa vibao vingeandikwa Kinondoni, umezaliwa tarehe fulani, umekufa tarehe fulani. Wengine hapa isingekuwa nguvu ya msalaba, kazi ulionayo isingekuwa nayo. Unajua kuna watu ambao hatua zao ni kwa sababu ya msalaba, si kwa sababu wana mtu ya wali yoyote, ni kwa sababu ya msalaba. Ndio maana katika siku ya namna hii ni siku ya kutukuza ile nguvu ya msalaba, ile nguvu ya msalaba. Sitasahau siku niliyokanyaga Israeli, nikaenda mahali ambako panasadikika, ndio mahali ambako msalaba uliwekwa. Nilipofika hapo nikaingia kwenye kaburi, nililia sana, sababu nikawaza isingekuwa msalaba ningemjulia wapi Yesu? Isingekuwa msalaba neema ingefunuliwa wapi? Isingekuwa msalaba injili ya wokovu ingehesabika upuuzi kwangu. Lakini kwa sababu ya nguvu ya msalaba injili ya wokovu iliingia ndani yangu, na mimi nikaingia ndaba satarabasata, na akabisha hodi kwenye moyo wangu, na alipobisha hodi kwenye moyo wangu, oh, nikamfungulia mlango. Alipoingia kwenye moyo wangu, he is my protector, he is my labasataya korobosataya raposhandarabasataya. Leo si siku nyepesi sana, ni siku inayotukumbusha mateso ya mwanaume mmoja aliyekuja kuturejeshea uhusiano. Haleluya, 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 haleluya. Unafikiri wakati Yesu anaenda anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki niepushe. Maana yake Yesu anamwambia Mungu, ni kweli umenituma, mimi ndio sababu, wewe ndio sababu ya project, lakini sela ulionayo lazima mimi niende. Hii ndio sela. Imefika mahali mateso ni mengi sana, ikiwezekana Baba niepushe kikombe. Lakini Mungu anamwambia ili neno litimie, neno litimie, neno litimie, neno litimie, neno litimie, ya kwamba kwa rabasataya rikosatarabasata, oh rabashatarabasata, tunahitaji nguvu ya msalaba kwa ajili ya uhusiano wetu na Mungu, na damu ilikuja kwa ajili ya kuwa ishara ya uhusiano wetu na Mungu. Maana palipo na ishara ya damu kuna kuvuka, palipo na ishara ya damu kuna kutembea kwa ushindi, palipo na ishara ya damu, hata kama vitu vyote vikae vibaya, utasema damu yangu ipo. Pazia la hekalu limepasuka, pazia la hekalu limepasuka, pazia la hekalu limepasuka. Oh, hauhitaji pesa, hauhitaji magari, hauhitaji mume. Unachokihitaji ni uhusiano wako kupitia damu, na uhusiano wako kupitia damu utakuletea vyote hivyo, utakuletea vyote hivyo, utakuletea vyote hivyo. My Jesus, nataka tukamshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya nguvu ya msalaba. Karabasa rabosaka Shandarabasa. Na wazo wengine sisingekuwa huyu Yesu, tungalikuwa wapi? Na sio sisi tuliomchagua, ni yeye alituchagua. Si sisi tuliomchagua, ni yeye alituchagua. Ukisoma tafsiri nyingine za waandishi kwenye Biblia zenye tafsiri nyingine, unagundua hayakuwa mateso ya kawaida. Hayakuwa mateso ya kawaida. Hayakuwa mateso ya kawaida. Shujaa wa msalaba aliinuliwa akiwa uchi wa mnyama. Ilifika mahali lile vazi la Pilato akagawana. Lakini kwa lugha nyingine ya kiroho, Pilato kuvua lile vazi na halafu wale royal soldiers kwenda kuligawanya lile vazi. Kwa ishara nyingine, Mungu alikuwa anawaambia tayari ufalme wenu katika hii dunia nimekwisha ugawanya. Nimekwisha ugawanya. Maana hili vazi Yesu alilivaa, maana yake tafsiri ya Pilato kuvua vazi, maana yake mimi sihusiki na hiki kitu, lakini ili vazi nimevalishwa kwa sababu niko kwenye dola ya Rumi. Kwa hiyo kama niko kwenye dola ya Rumi, mimi kuvua vazi maalum ambalo navalishwa kwa ajili ya nafasi yangu ya kiutawala na kukuvalisha wewe, maana yake ninavua utawala wa Rumi na ukabidhi kwako. Jumapili tutaenda ndani kidogo, alafu tutaiadhimisha damu ya Yesu. Our prayer point from today mpaka Jumapili. God, we are here to restore our relationship. Kurejesha uhusiano. Kurejesha uhusiano. Kurejesha uhusiano. Kurejesha uhusiano. Kurejesha uhusiano. Tunaposherehekea Good Friday, si siku ya kicheko. Ni siku ambayo Mungu mbinguni hakucheka. Alikuwa anashikilia kiuno chake cha uzazi. Anaona mwanae anateseka. Na usifikiri ni kitu kilikuwa rahisi. Unafikiri wakati Yesu analia anamwambia Mungu niondolee kikombe hiki, alafu Mungu anaangalia nimechukua gharama ipi. Unaweza ukajichukulia poa sana kirahisi kwa ajili ya maisha. Na hata wakati mwingine mambo yakikupiga unamwambia Mungu sinife tu niondoke. Lakini Mungu anasema unajua nimetumia gharama ya namna gani, nikakutengeneza jinsi nilivyokutengeneza, nikaruhusu ukazaliwa kwenye familia ya namna hiyo. Sio kwamba sikujua kuna miungu, sio kwamba sikujua mmelogeka, ila nilikuwa nataka niinue shujaa mmoja, shujaa mmoja atakayeshiriki mateso ya msalaba, ili uhusiano wangu ambao haupo kwenye hiyo familia uweze kurudi. Ushachukua sadaka yako, simama hapo ulipo, nyosha mkono wako juu, mmoja weka kwenye kifua chako. Leo ni siku ambayo inasadikika. Ilikuwa ni ngumu sana mbinguni. Ilikuwa ni siku ngumu sana mbinguni. Haikuwa siku rahisi mbinguni. Leo ni siku ambayo vita nafasi ilipigana wazi wazi. Ndio maana kwenye maisha yetu kupitia vita mpaka kuumia na kulia sio ishara ya kushindwa, kwa sababu iko siku ya tatu. Iko siku ya tatu. Iko siku ya tatu. Kuna saa tunatamani tulizaini kwenye mapambano. Kuna saa tunatamani tutoke kwenye mapambano, lakini Mungu anasema hapana, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Hebu mshukuru Mungu tu kwa kinywa chako, mshukuru tu. Mshukuru tu Mungu kwa hiki ambacho umekisikia leo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Mshukuru Mungu kwa habari ya Good Friday. Mshukuru Mungu kwa habari ya hiyo safari. Hebu mshukuru Mungu tu kwa kinywa chako. Mshukuru tu Mungu kwa kinywa chako. Mshukuru kwa nguvu ya msalaba wa mateso. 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 Mshukuru kwa nguvu ya msalaba. Mshukuru kwa ajili ya kielelezo cha msalaba. Hebu fungua kinywa chako. Oh, sijui ni lini ulikaa ukaushukuru msalaba. Kale nilitembea nikilemewa na dhambi, sikupata msaada, lakini ile nguvu ya msalaba na nguvu ya kaburi ndio nguvu iliyonirestore, ndio nguvu iliyorejesha uhusiano wangu. Rabo sataya, rabo sikabosata, rikota ya basa, rabo shataraba, karabosakataya, korobosokoriaba, jatarabasataya. Hata ili tunda la Roho la kunena kwa lugha mpya ni matokeo ya msalaba, ni matokeo ya msalaba. Oh, hatuwezi kuzungumza maisha ya Mkristo pasipo kuzungumza msalaba. Hatuwezi kutulaba sataya, korobosataya mandara. Mungu alighadhibika mbinguni, akaona namna shetani anavyoichezea dunia, namna dark season ambayo Mungu aliiacha dunia, alikaa kimya. Si kwamba hakuwepo duniani, Mungu alikaa kimya. Si kwamba hakuwepo duniani, Mungu alikaa kimya. Matendo mabaya yakaendelea, dhambi ikashamili. Lakini kuna siku akasema, ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Ndipo Yesu akasema, nitume mimi, niko tayari. Yesu alielewa gharama ya kwamba raba sakataya. Hakuna kitu kigumu kama kuelewa ya kwamba nimefundishwa kwa muda wa miaka 10, kazi ya miaka 3, maana yake ni miaka 30 na kitu, alafu nitaifanya kazi kwa miaka 3, alafu nitakufa. Maana yake Yesu anatembea katika dunia akitafakari mauti yake, lakini mauti yake haikumzuia kutenda wajibu wake. Haijalishi unapita kwenye vita gani, mwambie Mungu, oh, ninaomba masamaha. Kumbe vita nilionayo sio kitu, mahangaiko nilionayo sio kitu. Kama ulidiriki kuachilia uhai wa mwanao mpendwa ili unirudishe kwenye nafasi, maana yake siku ya Ijumaa ilikuwa ni vita kwenye lango la nafasi. Yesu angekosea kidogo, Yesu angekosea kidogo, Yesu angekosea kidogo, oh, ufufuko usingekuwepo. Siku ya leo Yesu angekosea kidogo, ukombozi usingekuwepo. Siku ya leo Yesu angekata tamaa kidogo, oh, rabasakataya roko shatarabasata riko sakaya. Mwambie tu Mungu asante, hata kama una maneno mengi, mwambie asante. Hata kama una maneno mengi ya kumwambia, mwambie asante. Hata kama una maneno mengi, mwambie asante kwa ajili ya nguvu ya kaburi, kwa ajili ya nguvu ya msalaba. Hata kama una maneno mengi, mwambie asante, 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 mwambie asante. Thank you my Lord, thank you my Lord, thank you my Lord. Mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo yaliyo mema, ndio maana ukauachilia msalaba. Mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo yaliyo mema, ndio maana ukaachilia msalaba, ndio maana ukaachilia msalaba. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya nguvu ya msalaba. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya nguvu ya ufufuko. Ungeweza kukaa kimya na ungeweza kumzuia Yesu asije, lakini ukasema hapana, kuna mwanangu mahali, kuna familia mahali, kuna ukoo mahali, kuna watu fulani mahali, ni lazima nishughulike nao, ni lazima nishughulike nao. Shatara korobosaka rabosakata rabosakata rabosaka rabosaka.
Leo ni siku ambayo imetutengenezea sikukuu kubwa sana. Sikukuu, siku ile.
Ya kuoshwa dhambi zangu tu, kukeshana kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, sikukuu, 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 oh, ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha kuomba tu, ananiongoza, sema sikukuu ya kuoshwa dhambi. Oh, we say now, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu,
Mwambie kupatana. Mimi na wewe. Mimi wake. Satara basata.
na sasa ni tamwandama nikiri neno la
Nitamwandama. Nitamwandama. Nikili neno lake. Warabasataya.
sikukuu, sikukuu ya kuoshwa, ya kuoshwa, kukesha kuomba tu, ananiongoza,
Ananiongoza. Ananiongoza.
ananiongoza
Rudi ananiongoza. Rabasataya. Sikukuu.
ya kuoshwa dhambi zangu. Sema ukesha,
Kesha na kuomba tu.
ukesha, ananiongoza, ongoza ile sikukuu ya kuoshwa. Oh, we say now, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, kiini cha raha.
Kisha rudia kini cha raha yangu. Rudia kini cha raha yangu.
Huna njia mbili tena, huna njia mbili tena, Yesu
Tena Yesu ndiye njia ya
njia. Sema tena, moyo tulia, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, kiini cha raha yako. Huna njia mbili, na njia hey, yeah. Yesu ndiye njia, kweli
Yesu ndiye Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya Good Friday. Asante kwa ajili ya Good Friday, siku ambayo dunia nzima wako mapumziko, siku ambayo dunia nzima wanazungumza tu kwa habari ya mauti ya msalaba. Karabasata ya mandarabosa. Aliyetupa kuiona Ijumaa Kuu ya 2023 ndio yeye atatupa kuiona Ijumaa Kuu ya 2024. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako, weka mkono wako yote kwenye kifua chako. Mwambie Mungu, nipe moyo wa kutengeneza na wewe, na nipe moyo wa mahusiano na wewe. Na mimi natamka juu yako, Mungu aliyetukusanya siku hii ya leo akubarikie na akulinde. Akubarikie Mungu Mwenyezi na akulinde. Katika taarifa yoyote, Mungu akupe nguvu ya kustahimili. Mungu akupe nguvu ya kustahimili kila njia unayopitia. Mungu akupe nguvu ya kustahimili kila mapito ulionayo. Mungu akupe uwezo wa kustahimili kila maumivu ulionayo. Yakahesabike kuwa ni ya kipindi kirefu au kifupi, lakini yaliyobeba utukufu mkubwa wa Mungu kujidhihirisha kupitia wewe shujaa aliyekutengeneza katika hii dunia. Hakuna shujaa asiyekuwa na maadui. Mungu alinde nafsi yako. Hatuwezi kuwapinga maadui, lakini Mungu akulinde na madhara walioyatengeneza yenye kukufedhehesha na kukuaibisha. Ikiwa Mungu ameruhusu, akupe nguvu ya kustahimili, akupe nguvu ya kuvuka. Tunapokumbuka Good Friday, ni siku ambayo walimpiga paka kwa siki, ni siku ambayo walimpiga akanyanyasika. Mungu wa haki, katikati ya kila mapigo unayopitia, akukumbushe ya kwamba ni nafasi ya msalaba ilianzisha, na nafasi ya msalaba itakuthibitisha katika uhuru wako. Mungu ailinde nyumba yako, alinde wote walioko nyuma yako. Mungu akutegemeze katika mikono yake iliyo hodari, akuangazie nuru yake na akufadhili. Nuru ya Mungu iangaze kwako, akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Katika Good Friday hii, Mungu arestore uhusiano wetu na yeye. Katika Good Friday hii, Mungu atutegemeze. Katika Good Friday hii, Mungu atupe baraka. Be protected. Be covered. Tunajiweka wakfu kwenye Ijumaa Kuu hii ya leo. Inabeba kielelezo chetu cha kuiona tena Ijumaa Kuu ya mwaka 2024. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani ya Bwana.